Ugomvi mkubwa kati ya Tupac Shakur na Notorious B.I.G. uliopelekea mauaji yao. Kwenye miaka ya mwaka 1990, Suge Knight akiwa na lebo yake ya mziki iliyojulikana kama Death Row Records alijikuta katika uhasama mkubwa baina yake na mmiliki wa lebo ya Bad Boys aliyejulikana kama Sean Combs Puff Daddy, kwa sasa ndiye P Diddy. Ugomvi huu ulizua makundi mawili yaliyojulikana kama West Coast na East Coast Teams. Pia uhasama baina ya Suge Knight na Sean Combs ulikuja kupelekea kuuawa kwa Tupac Shakur na Christopher Wallace, ambao wote wawili walikuwa ni marapa maarufu zaidi duniani kwa kipindi hicho. Kuna mtiririko wa matukio kadhaa ambao umeleta hitimisho kuwa uhasama baina ya lebo hizi mbili ndio uliosababisha mauaji ya marapa hawa. Ilikuwa mwezi wa 11 mwaka 1994 kabla ya Tupac Shakur kusaini mkataba na Death Row Records. Tupac alipigwa risasi wakati wa tukio la wizi lililotokea katika studio ya kurekodia mziki huko New York. Kwa bahati mbaya, Puff Daddy na Biggie walikuwa kwenye jengo hilo hilo wakati tukio hilo linatokea. Hili lilisababisha Tupac Shakur kuhisi kuwa rafiki zake wa zamani ndio walikuwa wamepanga tukio hilo. Greg Kading anadai kwamba baadaye Tupac Shakur alikuja kugundua Puff na Biggie hata hawakuhusika katika kupanga tukio hilo. Ila wakati alipokuja kugundua hilo, tayari ugomvi ulikuwa umeshakuwa mkubwa sana. Siku moja baada ya Tupac Shakur kupigwa risasi katika eneo hilo la tukio la wizi kwenye studio za kurekodia mziki huko New York, alitakiwa kufika mahakamani alipokuwa ana kesi akituhumiwa kwa unyanyasaji wa kingono mwaka mmoja uliopita, ambako alikuwa anatuhumiwa yeye pamoja na rafiki zake watatu kwamba walimbaka binti mwenye umri wa miaka 19 aliyejulikana kama Ayanna Jackson. Kesi ilimalizika wiki kadhaa mbele kwa kukutwa na hatia na alihukumiwa kifungo cha miezi 4.5, huku mahakama ikimtaka atumikie adhabu hiyo ndipo afikiriwe kupewa msamaha. Miezi 9 baadaye, ikiwa ni mwezi wa 8 mwaka 1995, Suge Knight anahudhuria utoaji wa tuzo zilizokuwa zikijulikana kama Source Awards. Suge akiwa stejini wakati Puff Daddy na Biggie wakiwa wamekaa siti mbele kabisa. Inaonekana wazi kabisa kuna hali ya kutoelewana baina yao. Hotuba ya Suge Knight aliyoitoa wakati akishukuru kwa tuzo ya wimbo bora aliyotunukiwa uliotumika kwenye filamu Best Motion Picture Soundtrack, ambako wimbo kutoka Death Row Records uliojulikana kama Above the Rim ndio ulioshinda tuzo hiyo. Katika hotuba hiyo, Suge alisema hivi: msanii yoyote huko anahitaji kuwa msanii na kuwa maarufu bila kuwa na wasiwasi wa producer kiongozi kutokea kwenye video zake zote au kwenye nyimbo zote akicheza, basi msanii huyo aje Death Row. Hayo ndiyo maneno aliyosema Suge Knight alipokuwa jukwaani akiwa na msanii wake Danny Boy, huku akiwa na uso mkavu kabisa. Maneno haya yalionyesha wazi kuwa ilikuwa ni DC kwa Puff Daddy ambaye alikuwa ana tabia ya kuonekana kwenye video na kuweka sauti kwenye nyimbo za wasanii wake. Na hapo ukumbi mzima ulilipuka kwa kelele za kumzomea Suge Knight. Kauli hii ilibadilisha kabisa mwelekeo wa mziki wa hip hop na kuzidi kuchochea ugomvi mkubwa baina ya West Coast na East Coast.
Wiki kadhaa baadaye, mwezi wa 9 mwaka 1995, Suge na Puff Daddy walijikuta wapo katika klabu moja huko Atlanta ambako ugomvi unaibuka baina ya wapambe wao. Wakati Suge anataka kuondoka, aliyekuwa mlinzi wake na rafiki yake wa karibu aliyekuwa akijulikana kama Jack Robo Rose anapigwa risasi na kufariki hapo. Suge anamlaumu Puff na mlinzi wake aliyekuwa akiitwa Anthony Wolf Jones kuwa ndio waliomuua mlinzi wake. Wakati huo Tupac yuko gerezani akitumikia adhabu yake ya kifungo kwa miezi kadhaa, akiwa ameshindwa kupata pesa ya kulipia dhamana wakati kesi yake ilipokatiwa rufaa. Kath Costi, mwandishi wa kitabu kilichojulikana kama Kuuawa kwa Tupac Shakur, The Killing of Tupac Shakur, anadai kwamba gereza alilokuwa kafungwa Tupac halikuwa gereza la kawaida kama magereza mengine. Hili lilikuwa ni gereza ambalo lilikuwa na wafungwa wenye makosa makubwa ambao walikuwa ni hatari kabisa na magangsta kweli kweli. Kulikuwa na minong'ono kuwa Tupac akiwa gerezani alibakwa, jambo ambalo alikuwa akilipinga kwa nguvu zote kuwa siyo kweli. Tupac alikuwa akitaka kutoka huko gerezani na alikuwa akimhimiza mwanasheria wake afanye vyovyote vile ili mradi atoke. Kutokana na kuwa Tupac alikuwa akakosa pesa ya kulipia dhamana ili atoke gerezani wakati mwanasheria wake akishughulikia rufaa. Hapo hapo Suge Knight aliona hii ndiyo nafasi pekee ya kumpata Tupac. Suge alimfuata Tupac akimtaka waingie mkataba amlipie fedha anayohitaji kwa ajili ya dhamana, ila malipo ya Tupac itakuwa ni kurekodi nyimbo kwa ajili ya Death Row bure. Kwa watu wengi waliamini kwamba Tupac ni kama kauza roho yake kwa shetani Suge, kwa kuwa Suge Knight alikuwa akifanya biashara ya muziki tofauti kabisa na wenzake akina Puff Daddy, kwa maana ya kwamba alikuwa akifanya biashara ya muziki mfano wa kundi la genge la wauza dawa za kulevya. Na hapo ndipo Tupac Shakur alianza kuwa na mwonekano wa kihalifu zaidi baada ya kuanza kujihusisha na Suge Knight na Death Row Records. Wakati wa tafrija ya sikukuu ya Christmas ya mwaka 1995, mmoja kati ya marafiki na watu wa Puff Daddy aliyejulikana kama Mark Anthony Bell anadai kwamba alipelekwa ghorofani na kupigwa na wanachama wa Death Row Records akiwemo Tupac Shakur na Suge Knight mwenyewe. Aliendelea kudai kwamba alipofikishwa huko ghorofani alivamiwa na Suge Knight, Tupac na Dr. Dre na pia wakiwemo watu wanne ambao hakuweza kuwatambua. Maelezo aliyoyatoa Bell kwa Labdi na kwa FBI alidai kwamba Suge alikuwa akitaka apewe taarifa juu ya makazi wanayoishi familia ya Puff Daddy huko Los Angeles au watu wake wa karibu. Hili tukio liliashiria kwamba Suge alikuwa amelenga kabisa kumdhuru Puff Daddy. Baada ya Tupac Shakur kuwa chini ya Death Row, alianza mashambulizi kupitia nyimbo zake. Wakati huo huo, Biggie Notorious B.I.G. alikuwa tayari amekwisha toa wimbo ulikuwa unaitwa Who Shot You, nani alikupiga risasi, ambao ulitafsiriwa kuwa ulikuwa ukizungumzia tukio la kupigwa risasi kwa Tupac Shakur huko New York. Katika kujibu mashambulizi, Tupac alitoa wimbo uliojulikana kama Hit 'Em Up, ambao ni kati ya nyimbo kali kabisa za DC katika historia ya mziki wa hip hop. Kwenye wimbo huo, Tupac alijitapa kuwa kalala na mke wa Biggie Yaani alitembea na mke wa Biggie. Pia alitishia kuwaua wanachama wa lebo ya Bad Boys. Makala hii itaendelea, lakini makala hii itaendelea katika akaunti yangu mpya ya Davistar Mata Historia. Kule ndiko utapata mwendelezo kuanzia episodi ya pili mpaka mwisho wa makala hii. Kwa hiyo hapo hapo kwenye simu yako isearch akaunti yangu kwa jina la Davistar Mata Historia, kisha subscribe, comment na share. Huko ndo utapata mwendelezo wa makala hii hapa. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nina kitu kipya ambacho naomba nikufahamishe. Nimeanzisha akaunti mpya ya YouTube na hii akaunti inaitwa Davistar Mata Historia. Lengo zaidi la kuanzisha akaunti nyingine kwa sasa nataka nitenganishe story na makala na simulizi. Kwenye hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia na kuwa naweka makala za kusisimua zaidi na zile za kutisha zaidi, lakini yote ni matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea duniani. Kwa hiyo kama ulivyonisapoti katika akaunti yangu ya zamani ya Davistar Mata, naomba hivyo hivyo unisapoti katika hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia. Cha kufanya, naomba ingia YouTube, andika kwa jina la Davistar Mata Historia, utaiona. Alafu subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata taarifa kwa kile ambacho nitakuwa na kiposti kila mara. Kingine, nimeanzisha group langu la WhatsApp kwa ajili ya historia pia, na kukaribisha kwenye hili pia. Gharama ni nafuu zaidi, 2500 ambao ni kwa mwezi tu, kiasi ni kidogo kabisa. Karibu sana tuweze kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu historia ndo ambazo waga zinatuwezesha sisi tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi. Mimi naitwa Davistar Mata, nikushukuru sana kwa kunisapoti. Endelea kunisapoti kwa sababu still bado nahitaji support yako, bado nahitaji support yako. Kwa nakuomba sana, asante sana, Mungu akubariki sana.